Tunaelekea mwisho mwisho. Maandamano makubwa yalitikisa serikali yako mwezi Juni, sasa yamepungua. Unaamini hasira za vijana zimekwisha ama wameamua tu kwa sasa?
Sisi ni nchi ya demokrasia. Kama ungeenda katika nchi zingine katika bara letu la Afrika, hawangeruhusu watu wafanye maandamano, kwa sababu sisi ni nchi demokrasia. Sisi tunaamini ya kwamba ni vizuri wananchi wajitokeze, watoe maoni yao. Yale ambayo tu tunataka kuzuia ni uharibifu wa mali na kupoteza kwa maisha, lakini wananchi kujisemea yale mambo wanaona ambayo wangependa kuwa na maoni, hiyo ni haki ya kidemokrasia. Hapa Ujerumani tulikuwa na maandamano jana, tunakuwa na maandamano kila mahali katika nchi zote za demokrasia.
Lakini tofauti ya Kenya ni kwamba watu karibu 20 walikufa na wanaohusishwa ni vyombo
Na tofauti kati ya Kenya ni kwamba kuna uharibifu mkubwa wa mali. Hapa hakuna mtu anaenda kuchoma nyumba ya mtu, hakuna mtu anaenda kuchoma biashara ya mwingine, na hiyo ndio lazima tuanze kuzoea kwamba katika demokrasia lazima kuwe na balance kati ya wale ambao wanataka kuandamana na haki ya watu kulinda biashara zao na kulinda mali ya umma na kuhakikisha kwamba tunafanya ile expression kwa njia ambayo iko na nidhamu.
Mwisho kabisa, una wasiwasi kwamba mwaka 2027 hautochaguliwa kwa muhula ya pili?
Sina wasiwasi,
kwa sababu vijana wengi walisema watahakikisha mwaka 2027 Rais William Ruto haurejei.
Sina wasiwasi wowote kwa sababu kufikia huo mwaka wa 2027 watakuwa wameona maoni ama matokeo ya yale mipango ambayo niko nayo.
Rais William Ruto wa Kenya, shukran sana kwa kuzungumza.
Asante sana. Thank you very much.